Tu alafu uone kusanya hela. Wenzako nao waabudu alafu watoe hela. Wote hubiri, toa hela. Wewe ndio mchungaji. Abudu, toa pesa. Tumika. Mimi ndio misingi yangu. Hata napoongea na wachungaji, sema wachungaji wachoyo. Tunawatwisha watu mizigo, toa, toa. Alafu wengine wanatoa kwa zaka. Hatutoi. Kitu ambacho sio kweli. Kila mtu ameitwa kutumika kwa nyanja zote. Hata angekuwa askofu mkuu naye anatoa fungu la kumi kwenye baraza la wadhamini. Kila mtu anawajibika. Kila mtu lazima aguse mfuko. Kwa hiyo usijihurumie. Usijihurumie. Nawapa mifano, nafanya mifano. Nawapa mifano ili mtembee mkijua kuna wakati Mungu anataka ufanye kitu peke yako. Hiyo ni baraka yako. Sasa saa hii ni saa ya wamama wote kufanya jambo. Usipofanya kitu, mchungaji anakushinda. Aibu yako. Kwamba mchungaji anakushinda naye kuhubiria baraka naye anatoa. Wewe hautoi hata 20,000 umeshindwa. Mwanamke changamka. Pambana. Pambana. Baraka hizi ni mzunguko hivi. Mimi nikiwasimulia nilivyotoa maisha yangu, mbona mtanichoka? Hakuna mtu ambaye kama ningepata mke ambaye ni mbaibu, sijui mimi maisha yangu ni kutoa. Ndio maisha yangu. Wewe unaona kama unapokea hapo, lakini mchakato wangu wa kutumia pesa ya Mungu zaka, mimi ungeshangaa sana. Mimi pesa inatetemeka ikifika mikononi mwangu kwa sababu haina nafasi moyoni mwangu. Hiyo ndio nakwambia ukweli. Hata Mungu ananiambia uliokoka kwa namna pekee mtumishi wangu. Mimi nikishika milioni 6 hapa, kama sijaifanyia kazi mimi, nafikiria inatakiwa kwenda wapi na wapi kabla haijanibakia. Mimi nishaamini Mungu kufanya mambo makubwa maishani mwangu, na njia pekee ni kumpa Mungu pesa, ni kumtolea. Ukishinda kwenye kufunga na kuomba, ukishinda kwenye kutoa pesa, umeokoka. Kwenye kufunga na kuomba na kutoa pesa, umeokoka. Mengine hayo sio kipimo. Mambo ya kujitoa, kutoa nafasi, ufunge usile, umeokoka. Hata kama anakudharau, Mungu akurehemu tu. Lakini kutoa fedha hakuna maigizo. Kufunga na kuomba hakuna maigizo. Maana ni kitu kinagharimu maisha. Kwa hiyo tunahitaji kanisa la wanawake ambao hawana tashwishi,